Uchaguzi mdogo wa ubunge umepangwa kufanyika tarehe 16 Septemba mwaka huu. Kutaka kufahamu ni kwa namna gani uchaguzi huo utafanyika katika mazingira gani, tumemwalika studio mkurugenzi wa uchaguzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, Dr. Athumani Kihamia, na tayari ameshafika hapa. Dr. Kihamia, karibu sana.
Asante sana.
Na uchaguzi ni Septemba 16.
Ndio,
Mpaka wakati huu naona muda kidogo unakimbia kuelekea tarehe 16 yenyewe. Maandalizi mpaka sasa hivi yakoje?
maandalizi yako vizuri kwa maana maandalizi ya jumla, vikao na maamuzi mbalimbali ambayo yanahusiana na michakato ya uchaguzi huu yameshafanyika. Na kwa sasa hivi uteuzi umeshafanyika jana tarehe 20 kwa majimbo matatu na kata mbili, na mengine yanafanyika tarehe kata zingine zilizobaki 21, uteuzi utafanyika tarehe 23 ya kesho kutwa.
Kesho kutwa 23 ya mwezi huu.
Ndio.
Na katika michakato ya kutangaza wagombea wa vyama mbalimbali tumeshuhudia kule Korogwe Vijijini akitangazwa kupita bila kupingwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi Timotheo Mnzava. Vyombo vya habari, kwenye mitandao ya kijamii kuna mijadala ambayo inaibuka kwamba pengine hili ni goli la mkono limepita kule Korogwe. Nyinyi kama tume mnaweza kutupa hali halisi ni ipi?
Katika mchakato wa uteuzi wa wagombea kuna aina mbalimbali za kupata mgombea. Kuna aina ambayo wagombea wanagombania kwa pamoja
Naam.
katika vyama vyao ndani, kisha wanaleta mgombea mmoja ili ateuliwe rasmi na tume. Sasa katika ile mchakato wa kuteuliwa na tume kuna utaratibu wa kufuatwa ambao unajulikana. Utaratibu huo umewekewa uzuri, sheria za uchaguzi hazikuacha mwanya katika shughuli yoyote ile. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano katika jimbo la Korogwe Vijijini ni kwamba kulikuwa na muda wa kuchukua na kurudisha fomu ambao muda huo ulikuwa unakwisha jana tarehe 20 majira ya saa 10 kamili.
Naam.
Sasa endapo ule muda umefika mtu hajarudisha fomu, sio kazi ya tume au msimamizi wa uchaguzi kwenda kumtafuta. Ni hiari ya yule mtu ambaye alichukua fomu kuirejesha, lakini ndani ya muda.
Lakini pia Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao pia ndio walalamikaji katika suala hili wanasema kwamba mgombea wao alileta fomu mapema, lakini akaambiwa ailete saa 10 na saa 10 hiyo ndicho kilichotokea.
Kilichotokea pale ni kwamba mnamo majira kama ya saa 5 hivi alinipigia simu katibu mkuu wa Chadema Dr. Vincent Mashinji kwamba mgombea wao wa Chadema anaitwa Amina Saguti amerejesha fomu hapo pamoja na makatibu wa wilaya.
Naam.
Kwa hiyo anataka kuiwasilisha kwenye tume, lakini kwa maana ya msimamizi wa uchaguzi jimbo la Korogwe Vijijini. Lakini akaniambia mtu haonekani ofisini yule msimamizi wa uchaguzi. Sasa mimi niko Dar es Salaam na Korogwe ni mbali, kwa maana Tanga. Kwa hiyo nikamwambia nipe muda nishughulikie hili swala. Baada ya hapo nikapiga simu kwa msimamizi wa uchaguzi. Mara ya kwanza sikumpata, lakini ilivyofikia mitaa kama ya saa 7 hivi akawa amepiga simu katibu wa Chadema kanda ya kaskazini, amejitambulisha kama Amani Golugwa, akielezea swala lile lile, lakini tofauti kidogo na ambavyo anaelezea Mashinji.
Naam.
Yeye anasema, aliniambia kwamba mgombea wao akiwa njiani kutoka Mombo, Mombo ni mji mmoja mdogo katika wilaya ya Korogwe. Kwa hiyo akasema amefika eneo fulani, akasimamishwa na mtu akajitambulisha kama mfanyakazi wa tume. Alivyoshuka akamwambia naomba kukagua fomu yako.
Naam.
Walivyotoa ile fomu kwenye bahasha, akasema ule ni kijana, anasema akanyakua ile fomu akakimbia. Sasa nikamwambia hilo ni suala la kipolisi, kwa sababu umenyang'anywa njiani na vibaka ambao siwajui na sisi hatukuwatuma wala hatuwajui.
Naam.
Kwa hiyo ni jinai kama jinai nyingine. Huyo ni Golugwa. Lakini akapiga mtu anaitwa Joseph Youngson baada ya nusu saa, anasema yeye ni kiongozi wa Chadema wa wilaya ya Korogwe, akielezea kwamba na yeye yuko pale, mgombea wao amekamatwa na polisi, anahojiwa. Anahojiwa nini? Akasema anahojiwa kwamba Kuna fomu alinyang'anywa na vibaka, lakini hata hivyo haikuweza kuondoka nayo. Kwa hiyo polisi wanataka kujua kinachoendelea. Nikamwambia waache polisi wafanye kazi yao. Wamewazuia hapo kituoni, akasema hawajawazuia. Nikamwambia wako sahihi. Kwa hiyo baada ya muda nikatafuta sasa simu ya mkurugenzi sasa ambaye ndio msimamizi wa uchaguzi wa Korogwe Vijijini. Akaniambia yupo ofisini. Nikamwambia kama upo ofisini basi kuna wageni watakuja, kwa maana ya watu wanataka kurejesha fomu.
Kurejesha fomu.
Akasema waje tu. Kwa hiyo mimi nikamwambia basi endeleeni. Kwa hiyo nikakaa, ilivyofika saa 8:30 akapiga tena huyo mtu anaitwa Golugwa. Akasema kwamba wako pale lakini bado hawajapokelewa bado. Nikapiga tena simu kwa mkurugenzi, akasema mbona mimi nipo ofisini. Lakini nilichogundua sasa yale malalamiko ya Mashinji, anasema kwamba pamoja na huyo Golugwa na huyo Youngson wanasema kwamba huyu mdada ambaye ni msimamizi wa uchaguzi ameondoka muda mrefu hajarudi. Lakini ninavyofahamu mimi mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Korogwe ambaye ndio msimamizi wa uchaguzi ni mwanaume. Ni mwanaume anaitwa Daftari. Sasa hapo kidogo nikaanza kupata shaka kwamba inawezekana wanaongea na mtu ambaye siye mwenyewe.
Mtu ambaye sio mwenyewe.
Lakini baadaye nikagundua kwamba pia wameenda ofisi ambayo sio wenyewe, ingawa ni katika eneo moja, compound moja. Kwa wameenda katika mtu ambaye siye mwenyewe. Kwa hiyo wakawa wanaendelea kusubiri. Sasa kwa bahati mbaya sana Golugwa akipiga simu, kwa sababu niliacha kuongea sasa baadaye na Machinji kwa sababu yuko Dar es Salaam kama mimi. Kwa hiyo nikajua hata unisaidia sana kutatua tatizo kama ni la kweli. Kwa hiyo nikawa nawasiliana moja kwa moja na yule Golugwa ambaye anadai kwamba yeye yuko pale pale Korogwe pamoja na mgombea. Nikamwambia sasa nenda ofisi ya mkurugenzi tuone kama atakataa kupokea fomu yako. Sasa ilikuwa sasa ishafika saa 8 inakwenda saa 9 na mwisho ni saa 10.
Ilikuwa ni muda gani? Ilikuwa muda gani huo?
Kwa hiyo ilikuwa bado muda upo.
Unatosha.
Kwa hiyo bado yeye anabisha kwamba ofisi anayojua ni ile na sio hiyo mimi ninamuelekeza. Kwa hiyo anasema kwamba huyu dada akakimbia, naambia huyo dada siye mwenyewe, sio msimamizi wa uchaguzi.
Msimamizi wa uchaguzi mwanaume, hakuwa mwanamke
Msimamizi wa uchaguzi ni mwanaume na ni mkurugenzi wa halmashauri. Kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi sura ya 343 ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi namba 40 kifungu, anakuambia kabisa msimamizi wa uchaguzi pale ni nani? Ni ndio anayeruhusiwa kufanya mienendo yote, ndio mwenye mamlaka ya mwisho ya kuamua nini kifanyike. Kwa hiyo sio mtu mwingine yoyote.
yoyote.
Kwa hiyo kuna kitu labda watu ambacho nataka kutoa elimu kwa wananchi kwamba sio kila mtumishi wa serikali ana mamlaka ya kuamua nini kifanyike kwenye uchaguzi.
Naam.
Wale tu ambao wameteuliwa na tume kwa barua au kwa mujibu wa vyeo vyao kama ambao ni wakurugenzi wa halmashauri ndio wanaohusika na ndio wenye mamlaka ya kuamua au kutekeleza majukumu yanahusiana na uchaguzi, sio mtu uliyemzoea kwenye ofisi fulani. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo nimeiona kwamba mpaka mwisho wao wanadhani kwamba wakiambiwa nenda kwingine wanadhani kwamba wanadanganywa.
Ndicho kilichotokea.
Wao wamemkariri mtu wao ambaye siye mwenye mamlaka. Kwa hiyo saa 10 kamili ilivyofika, baada ya saa 10 kamili zoezi likafungwa. Mkurugenzi akashuka sasa, yule mkurugenzi halisi kutoka kwenye ofisi yake iko kwenye gorofa. Akafika pale akabandika zile fomu. Ndio wale wanashangaa, wanaanza kushtuka sasa, wanasema da, kumbe alikuwepo. Wanaanza kushtuka. Wengine wanakaa chini sasa, wakamwambia sasa tunaomba utusaidie hizi fomu zetu. Akawaambia la, sasa hivi muda umeshapita kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo mmeleta nje ya wakati, kwa hiyo haiwezekani kuzipokea.
Pengine kuna malalamiko yote ameshawasilisha kwenu katika kutatua na lisakata hilo ama ndo imekwisha tayari?
Mchezo ukawa umeishia hapo. Malalamiko wamewasilisha kupitia mitandao ya kijamii. Barua ofisini labda kama itakuwa jioni sana, lakini mpaka mimi natoka ofisini saa 9:30 nilikuwa sijapata barua rasmi, lakini bado wakileta malalamiko sisi tutayafanyia kazi kwa mujibu ya sheria na utaratibu ambao unafahamika na Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Na tukiachana na sakata hilo, mmetoa taarifa pia ya kualika waangalizi wa ndani wa uchaguzi. Waangalizi hawa ni makundi aina gani ambayo wanatakiwa wafike katika kuangalia uchaguzi?
Kwanza katika chaguzi ndogo tunaalika tu wale ambao ni waangalizi wa ndani ya nchi. Kwa hiyo waangalizi wa nje mataifa mbalimbali hatuwaaliki, isipokuwa kama balozi za nje ya nchi lakini zilizoko ndani ya Tanzania zinataka kuwa miongoni mwa waangalizi, zinapitia wizara yetu ya mambo ya ndani, mambo ya nje ya nchi, ambao wizara ikiridhika sasa itaiarifu tume ili tuwapokee. Kwa hiyo makundi yale ni makundi yale ambayo ni taasisi zenye leseni au zilizoruhusiwa kuwa waangalizi wa uchaguzi
Naam, wenye leseni na hapana shaka ambao wamesajiliwa.
ambao wamesajiliwa. Ndio.
Tukiachana, tumalizie kabisa, mkurugenzi, taratibu zinasemaje? Umuhimu wa waandishi wa habari haukwepeki katika masuala ya uchaguzi. Taratibu zinasemaje kwa waandishi wanaokwenda kuripoti uchaguzi wa kama uchaguzi mdogo?
Waandishi wa habari wanaruhusiwa. Wanachotakiwa kufanya ni kwenda kwa msimamizi wa uchaguzi. Wakifika wanapata barua za utambulisho pamoja na vitambulisho ili waweze kuruhusiwa katika maeneo mbalimbali yakiwemo hata katika vituo vya kupigia kura ili waweze kuripoti matukio mbalimbali bila kuathiri shughuli za kwenye uchaguzi au kujivika majukumu ya wasimamizi wa uchaguzi.
Naam, asante sana Dr. Athumani Kihamia. Huyo ni mkurugenzi wa uchaguzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, kama ambavyo tumezungumza naye kuhusiana na uchaguzi mdogo katika majimbo matatu ambao wanatarajiwa kufanyika Septemba 16 mwaka huu.